Imani ya Mkristo hasa ni nini? Kwa nini nyinyi mnakuwa mnamwombea?
Kwanza kabisa Waislamu hawapaswi kusema kwamba Muhammad si muombezi wao, kwa sababu nguzo ya kwanza ya Uislamu lazima umkiri Mwenyezi Mungu na umkiri Muhammad, kwa sababu Muislamu amejitolea kumwomba Mungu direct. Tumeamini kwamba hakuna mwanadamu mwenye haki mbele za Mungu hata kama atende matendo mema kiasi gani. Ndugu zetu wao kweli wanaamini Muhammad amekuja kuwafundisha dini, lakini sisi Yesu Kristo amekuja kutukatisha tamaa kwamba hakuna njia yoyote wala akili yoyote itakayotufanya Mungu atukubali. Makuhani ni waombezi wetu. Kwa hiyo kuhani ni muombezi wetu, na si kwamba sisi hatumuombi Mungu, na ndio maana yule kuhani anachukua yaliyoko ndani yetu kumpelekea Mungu. Sisi Kristo ametwaa dhambi zetu kweli, ili sisi tutwae asili ya kiungu kwa njia ya Kristo.
Wanasema hayo mafundisho ni ya uongo kwa sababu ukisoma kutoka kwenye Biblia inaonyesha kwamba kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Inakuwaje tuanze kusema Yesu anatubebea dhambi zetu sisi? Yaani sisi tufanye madhambi, sijui tuzini, tufanye nini, alafu tuseme Yesu anatubebea wakati sisi tupo.
Sasa tofauti iliyopo iko hapa. Watu wengi wanataka kumwelewa Mungu katika asili zao.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na mwalimu mwanatheolojia wa dini ya Kikristo, tuseme hivyo. Tutakuwa tuna maswali mengi, lakini kwanza mwalimu jitambulishe.
Mimi naitwa Asaf Chibe, ni mwanatheolojia ambaye najaribu kuletea ule ujumbe uliopo kwenye Biblia. Ujue Biblia ni maandiko yaliyoandikwa, lakini yenye ujumbe ndani yake. Kwa hiyo karibu sana.
Okay. Leo nina maswali mengi, lakini hasa nataka kama nikukompea hivi dini ya Kristo na Waislamu. Nimeshakuwa na vipindi vingi sana vya walimu wa Kikristo, nimekuwa na vipindi vingi sana vya walimu wa Kiislamu, na wote wamekuwa wakinieleza vitu kwa utofauti utofauti. Mmoja ya msingi mkubwa sana wa Mkristo ni kumwamini Yesu. Yaani ndio anajua kabisa ana Mungu. Hata kuna ambao wanasema kabisa Yesu ndio Mungu mwenyewe, na kuna wengine wanamtumia Yesu kama balozi wao, kama wakili wao kwa Mwenyezi Mungu. Lakini msingi mkubwa ni Yesu Kristo. Nikienda kwa Muislamu, wao msingi mkubwa wa imani yao ni Mungu mwenyewe, halafu Mtume Muhammad yeye ni balozi wa Mungu, kwamba ni mtume wa Mungu aliyetumwa kuja kumwelezea Mungu. Kwa hiyo wao hawamfuati mtume, wanamfuata Mwenyezi Mungu, lakini kupitia balozi wao Mtume Muhammad. Wakati Wakristo wao wanamfuata Yesu Kristo moja kwa moja. Kwamba unakuta kuna Mkristo anamuomba kabisa Yesu Kristo, lakini huwezi kumkuta kuna Muislamu ambaye anamuomba Mtume Muhammad, kwamba anamuomba Mtume Muhammad nitendee haya. Hayo ndo nataka nione, nitaka niulize hasa nijue hapo. Imani ya Mkristo hasa ni nini? Kwa nini nyinyi mnakuwa mna mwombezi wakati wenzenu wanakuwa hawana mwombezi, wao wanaenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu?
Kwanza kabisa Waislamu hawapaswi kusema kwamba Muhammad si muombezi wao, kwa sababu nguzo ya kwanza ya Uislamu lazima umkiri Mwenyezi Mungu na umkiri Muhammad. Tuko pamoja? Kwamba wewe ni Muislamu lazima ukiri kwamba Mwenyezi Mungu yupo na Muhammad ni mtume wake. Sawa sawa? Kwa hiyo wakisema kwamba Muhammad kuna namna hazungumzwi, kila adhana lazima Muhammad atajwe. Sawa sawa? Sasa tukija kwa upande wa mahubiri yao na mahubiri ya Kikristo. Wakristo sisi ni tofauti na Waislamu kiimani, kinia. Sawa sawa? Kwanza kabisa Yesu Kristo ni kuhani wetu. Sawa? Ukisoma historia ya dini, ingawa Waislamu wamekuja kusema kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho, ukiangalia utume waliokuwa nao mitume wengine ni tofauti na waliokuja nao Muhammad. Kwa sababu ukisoma Torati ya Musa, ukasoma hiyo Zaburi, ukasoma na Injili, walikuwa na nia moja. Tuko pamoja? Waisraeli walikuwa na mtu anaitwa kuhani mkuu. Sawa? Yule kuhani mkuu, badala ya Waisraeli kwenda kumwomba Mungu, yule kuhani mkuu kwanza angejitakasa ili kwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya Waisraeli. Na yule kuhani mkuu alikuwa ni balozi aliyepo kati ya wanadamu na Mungu. Kuhani mkuu aende kwa Mungu ili alete ujumbe wa Mungu, na wanadamu wachukue maombi yao wampe kuhani mkuu ampelekee Mungu. Sawa sawa? Tukija katika nyakati za Mfalme Daudi, vivyo hivyo kulikuwepo kuhani mkuu ambaye alikuwa kwa Daudi. Daudi alikuwa mfalme lakini ana kuhani Sadoki. Kwa hiyo yule Sadoki anahudumu katika hekalu la Mungu. Tuko pamoja? Tukija katika habari za Kristo, Kristo akasema, mfano Ibrahim, kuna kuhani alimtokea Melkizedeki.
Badala ya Ibrahim kwenda kumwomba Mungu, akachukua sadaka akampa Melkizedeki ili Melkizedeki azipeleke kwa nani? Kwa Mungu.
Okay.
Sasa Yesu Kristo amefananishwa na huyo Melkizedeki ambaye ni mfalme wa Salemu, mfalme wa amani, ambaye Mungu amemteua kwa ajili ya kuwafikia wanadamu.
Okay.
Kwa sababu tangu mwanadamu ametenda dhambi, hakuna mwanadamu aliye na haki ya kumwendea Mungu akaishi.
Okay.
Sasa imekuwaje waseme hawana mwombezi? Wamemjuaje Mungu bila mtu kutoka kwa Mungu kuwajia?
Si ndo wanajua mtume wao, hata mtume mwenyewe anakiri kabisa kwamba mimi sio Mungu na wala msiniombe mimi, muombeni Mungu. Yaani yeye anawafundisha moja kwa moja kwamba wakumwomba ni Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo wao wanamwomba Mungu, wanaamini vipi kuwa Mungu amewasikia?
Hilo sijui.
Yaani iko hivi, kuna nadharia ambazo watu tunakuwa nazo katika mambo ya dini. Tuko pamoja? Na ndio maana kwa mujibu wa dini ya Ukristo, Mkristo hana cha kumwomba Mungu kwa sasa.
Okay.
Isipokuwa Mkristo anapaswa kupokea kile ambacho Mungu amefanyaje? Ametupa.
Okay.
Tuko pamoja? Mungu amemtoa Yesu Kristo ili akae nasi, atufundishe namna ya kuishi, atufundishe ubora wa maisha. Kwa hiyo Mkristo alipaswa kumshukuru Mungu. Na kama kuna ombi Mkristo anapaswa kuwa nalo ni la kuomba ayajue mapenzi ya Mungu.
Mbona watu tunaombaga magari?
Swala la kuomba magari sijui limetoka wapi, lakini sijui limetoka wapi.
Tunaomba nyumba. Pokea mtoto.
Yaani hata afya ya uzima huu sio ombi ambalo Mkristo anapaswa kuomba.
Kwamba nataka nipone.
Mkristo anapaswa kuomba kwamba natamani nimjue Mungu katika hali yangu, nimtukuze Mungu katika hali yangu. Ushawahi kukutana na mgonjwa mahututi ambaye anamtumainia Mungu?
Ndio.
Nafikiri kama utazungumza kama mimi, mtu mgonjwa mahututi anayemtumainia Mungu anatisha kuliko sisi tulio wazima.
Okay.
Kwa sababu ana imani kwamba hiki kifo hakitanitenga na Mungu. Haya ni mapito ambayo lazima niyapitie. Kwa hiyo Wakristo wasiogope mateso, badala yake wafurahie ile hali ya kuwa pamoja na Mungu. Sasa utofauti wa Mkristo na Muislamu uko wapi? Kwa sababu Muislamu amejitolea yeye, sawa, kumwomba Mungu direct. Ndiyo maana anapaswa atende matendo mengi mema. Yaani Muislamu haki yake inamtangulia kwa Mungu. Yaani maisha ya Waislamu kabla hawajamfikia Mungu, maisha yao yanafika, majina yao yanafika kwa Mungu. Lakini sisi tumeamini kwamba hakuna mwanadamu mwenye haki mbele za Mungu hata kama atende matendo mema kiasi gani. Kwa hiyo sisi Kristo ametutangulia kwa Mungu, na ndio maana yupo mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu, akiendelea kutupatanisha na Mungu na akitutambulisha kwa Mungu kuwa sisi ni watu wake. Yule ni kuhani wetu mkuu, yaani mhudumu anayehudumu mambo ya kibinadamu mbinguni. Sawa sawa. Sasa ndugu zetu wao kweli wanaamini Muhammad amekuja kuwafundisha dini. Sawa? Amekuja kuwafundisha njia, akili. Yaani amekuja kuwafundisha akili ambayo kwa akili hiyo wataenda kwa Mungu. Lakini sisi Yesu Kristo amekuja kutukatisha tamaa kwamba hakuna njia yoyote wala akili yoyote itakayotufanya Mungu atukubali, isipokuwa tukubali kwamba sisi ni wakosefu tusioweza chochote. Na uangalie kwamba ishara kwamba mwanadamu hawezi chochote zipo katika kila dini. Korani wanasema mwenye sifa hakuna mwenye sifa njema isipokuwa nani? Mungu. Sasa wewe unatarajia kuokoka kwa sifa gani njema mbele za Mungu wakati mwenye sifa njema zote ni Mungu? Yaani utakapofika mbele za Mungu ukionyesha sifa njema utaambiwa zote ni za nani?
Mwenyezi Mungu.
Wewe una sifa gani? Maana kama Mungu ndiye mwenye sifa njema, sisi tuna sifa mbaya. Hata vile vitendo vya kumwabudu Mungu, kufanya maombi, kuna kila kitu kusujudu na mtu kuweka mikono yake chini ni kuonesha kwamba hawezi. Na maneno mengi mashehe huwa wanazungumza, yani ile hali ya kusema sisi ni wafakiri mbele za Mungu tusioweza chochote. Sasa tuna matendo gani ya kumshawishi Mungu ili atukubali? Badala yake katika Ukristo, namna tunavyomwabudu Mungu tunakubali kuwa sisi ni wenye dhambi. Na ndio maana tunapaswa kuikubali hukumu ya Kristo kwamba ni sisi tuliohukumiwa kile kifo. Kwa hiyo ndani ya Kristo tunapata upya wa kuitwa kwa jina la Mungu. Kwa sababu kitakachopata sifa njema mbele za Mungu ni kile kilicho cha Mungu peke yake. Na ndiyo maana ukisoma Biblia, katika ufalme wa Mungu kama ilivyokuwa zamani kwa makuhani, mfano kuhani Haruni alivaa kitu hapa kwenye paji la uso Kikionyesha mtakatifu kwa Mungu, yani aliyewekwa wakfu rasmi kwa ajili ya Mungu. Yani huyu yupo kwa ajili ya Mungu, na ndio maana Wakristo duniani hatupo kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama hatupo kwa ajili yetu, hatuna cha kumtendea Mungu, badala yake tunatenda kilicho cha Mungu.
Kuna swali moja bado najiuliza hapa uliponiambia Mtume Muhammad ni tofauti na manabii wengine. Lakini tunaona wanaochinja wanyama labda kujitakasa, kutoa hizo sadaka za wanyama, tunaona ni Waislamu. Musa na manabii wengine wanaorudi nyuma tunaona wote walikuwa wanafanya hivyo. Naona kama ambaye yupo tofauti ni Yesu, sio tena Muhammad nikiangalia hivi. Yaani naona katika ule mfululizo aliye tofauti labda ni huyo tu Yesu.
Yes, okay. Iko hivi. Adhma aliyokuwa akiadhimisha Musa, sawa? Na adhma waliokuwa wakiadhimisha manabii wengine akina Daudi na Kristo ni tofauti na adhma wanayoadhimisha ndugu zetu Waislamu katika sikukuu za kuchinja. Sawa? Mfano, wakati Mungu alimwagiza Ibrahimu amtoe Isaka kama sadaka ya shukurani, kama sadaka yake kwa Mungu. Sawa? Mungu alitaka uhai wa Isaka ili Isaka ajitoe kwa Mungu, awe wa Mungu. Tuko pamoja? Ndugu zetu wanasherekea siku ya kuchinja kithiolojia, kihistoria wanasherekea tu. Wanasherekea, lakini sisi Kristo alichinjwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Wao wanafanya sherehe katika ile tukio wao ujue wao ni tofauti na sisi. Wao sikukuu ya kuchinja ni kwa ajili ya Ishmaeli, sisi kwa ajili ya Isaka. Tuko pamoja? Ambapo kwamba Isaka amekuja kuonekana kwamba alikuwa ni tunda la uzao utakao kuja kumleta Kristo ambaye atakufa kwa ajili ya wenye dhambi. Tuko pamoja? Sasa tofauti iko hivi. Ukiangalia Waisraeli walikuwa na patakatifu pake pale Yerusalemu. Kipindi cha Musa patakatifu pao palikuwa wapi? Jangwani, kwenye ile hema. Tunakuja pamoja. Kwa Daudi akamwomba Mungu amjengee nyumba. Lakini Mungu akamwambia atajenga mwanao. Ile nyumba ambayo Mfalme Suleiman aliijenga ndiyo ile Musa aliyoiona mbinguni, na ndiyo ile tunayoiona Yesu Kristo, yani kwenye Injili Yesu Kristo mahali alipoketi. Muundo wa lile hekalu ambalo lilijengwa Yerusalemu ndio ambao upo mbinguni mpaka wakati huu. Taratibu zilizofanyika katika lile hekalu ndizo zinazofanyika wakati huu kwa njia ya Kristo. Lakini nilichosemea kwamba utofauti wa manabii wengine na Muhammad upo wapi? Leo hii Waislamu patakatifu pao pako wapi? Pako Maka. Namna ule msikiti wa Maka umejengwa ni tofauti na namna mahekalu ya Mungu alivyojengwa. Namna ibada zinavyofanywa pale ni tofauti na ibada zilizofanywa na Wayahudi. Ni tofauti na ibada ambazo Kristo kwa jina la Yesu tunazifanya.
Sisi huwa tunafanya ibada gani zaidi ya yale mafundisho yale?
Wakristo, sisi Wakristo cha kwanza tunapoomba tunamwelekea Kristo. Sawa sawa? Waisraeli walipokuwa wakiomba walitakiwa kuelekeza nyuso zao wapi? Yerusalemu. Lakini ndugu zetu wakiomba popote walipo lazima waelekee Maka. Tuko pamoja? Manake wakati ule Mungu anawaambia Waisraeli, nijengeeni mahali ili nipate kuweka makao pamoja nanyi. Sawa sawa? Manake walipojenga lile hema au siku ile Suleiman anazindua lile hekalu, kama utasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 8, kuna wingu lilikuja kutoka juu likaingia ndani ya lile hekalu kuonesha kwamba Mungu ameingia ndani ya nini? Ya lile hekalu. Kwa hiyo Waisraeli popote walipokuwa walipaswa kuelekea pale kwa sababu Mungu anaishi pale. Tuko pamoja? Wakati Kristo anakufa na kufufuka, wakati Yesu Kristo anakufa na kufufuka, ilionyesha kwamba sasa Mungu amehamishia nguvu zake ndani ya Yesu. Lakini je, wakati huu wa zama za Muhammad, je, Mungu amehamishia utukufu wake pale Maka?
Maka ni patakatifu.
Ni patakatifu. Ndio maana nasema hivi, ukisoma adhma ambayo, yani mahubiri ambayo yanatakiwa tuwe Waislamu ni tofauti na walioamini wengine. Tuko pamoja? Kwa sababu pale Maka ile Alkaba kilichoko mle ndani ni tofauti na kile ambacho kilikuwa katika hema la Wayahudi. Kilichoko pale katika ile Alkaba ni tofauti na kilichopo kwa Kristo. Tuko pamoja? Mungu hana mshirika. Tuko pamoja? Ndani ya lile hekalu katika kile chumba cha patakatifu pa patakatifu, pale ilipokuwepo meza na sanduku la agano, juu yake kulikuweko na kiti cha enzi. Lakini katika kile kiti hakuna aliyekaa pale.
Lakini watu walipaswa kufanya ibada kana kwamba kile ndicho kiti anachokikalia Mungu. Wenzetu pale kuna nini? Sawa sawa. Wanapokuwa wanafundisha kwamba tumfate, tusiwe na muombezi, ni kitu ambacho si rahisi kuelewa, kwa sababu hata mtu anapotaka mambo ya kichawi, tuko pamoja, mtu ameenda kwa mganga, anataka kujua mambo yake, yule mganga anakuwa kama muuliza maswali kwa majini, majini anampa taarifa, afu ile taarifa anafikisha kwa huyu muhusika. Ikimaanisha kwamba huwezi kujua mambo ya kiungu kwa maneno yako tu kwamba sasa nimefundishwa kumwomba Mungu, nitamwomba mwenyewe.
Okay.
Na Waisraeli walikuwa wanafundishwa Torati kila siku, lakini lazima kuhani mkuu awepo, makuhani wawepo wa kuwaombea. Kwa nini?
Swali kubwa ambalo wao wanauliza, Mkristo unaposema Yesu akuombee, wewe huwezi kujiombea?
Iko hivi, kwa nini sisi hatuwezi kujiombea? Ni kwa sababu ombi lililosikiwa lina majibu.
Okay.
Mtu anayeenda mbele za mahali popote akaongea maneno, ni kama vile mgonjwa ameenda kwa daktari, daktari mimi naumwa 1 2 3, akatoka pale ndani na kuondoka. Daktari hajamjibu chochote.
Okay.
Huyu mtu atasaidiwa?
Hapana.
Wakristo sisi hatutoki mbele za Mungu mpaka tumepata jibu. Na Mungu humtuma Kristo ili atupe majibu, na sisi humtuma Kristo ili atuletee majibu. Sasa swala la kusema mtu anamuomba Mungu, watu na waseme, huwa anawazungumza, kila mtu ana hiari ya kuchagua. Tuko pamoja? Lakini ishara ya kwamba ombi lako limesikiwa, ombi lako limesikiwa ni kwamba umejibiwa. Na ndani ya mioyo ya Kristo, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Yesu anamwambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Maanake pale juu Yesu Kristo alikuwa akimuonesha Nikodemu jinsi ambavyo wanadamu katika hali yao ya giza wanateseka. Sasa kwa sababu wanateseka, Mungu amemleta Yesu Kristo kama jibu. Mungu ameiadhibu dhambi machoni petu ili tujue kwamba Mungu ametusamehe, na Yesu Kristo akafufuka machoni petu ili tuamini kwamba yani Yesu Kristo ni mfano ambao Mungu aliuleta duniani ili tupate kuona kwamba sisi tutapona kwa njia hii, tusurubishe utu wetu hivi hivi. Kwa Yesu Kristo ni wakili wetu mbele za Mungu. Na ishara ya kwamba sisi tutatambulishwa kwa Mungu ni kwamba Yesu Kristo anatuchukua kama vile sisi tunavyomchukua. Sawa? Alitoa asili yetu na sisi tutwae asili yake. Kwa hiyo hakuna dini yoyote isipokuwa Uislamu ambaye haijawa na kuhani. Kuanzia ile miungu ya Wafilisti, kuanzia pale Misri kwa Farao, Farao alikuwa akiita makuhani wake wanaenda kumwombea kwa Mungu wake. Farao si alikuwa mfalme, kwa nini asiende mwenyewe moja kwa moja? Waisraeli pia Mungu anatoa makuhani. Swala la neno makuhani halikuanzia kwa Waisraeli. Makuhani walikuwepo kabla, na ndio maana hata wakati Yusufu yupo Misri, tuko pamoja? Wakati Yusufu yuko Misri, makuhani hawakutozwa kodi. Tuko pamoja? Kwa sababu wale wamewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu anayeibariki Misri. Makuhani ni waombezi wetu, kama ambavyo lazima pia hata katika swala za Waislamu awepo anayewaongoza. Kwa hiyo kuhani ni muombezi wetu, na si kwamba sisi hatumuombi Mungu, na ndio maana yule kuhani anachukua yaliyoko ndani yetu kumpelekea Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi Kristo ametwaa dhambi zetu kweli, ili sisi tutwae asili ya kiungu kwa njia ya Kristo.
Wanasema haya mafundisho ni ya uongo kwa sababu ukisoma kutoka kwenye Biblia inaonyesha kwamba kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe, kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe, yaani dhambi hazibebeani. Wakakwambia kuna mistari inasema, nafikiri ni Ezekieli, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao na watoto wasiuawe kwa ajili ya dhambi zao, bali kila mtu afe kwa dhambi yake mwenyewe.
Sura ya 18.
Haya, na huku kwingine kwenye Agano Jipya tunaambiwa kwamba kila mtu abebe furushi lake.
Of course Paulo.
Inakuwaje tuanze kusema Yesu anatubebea dhambi zetu sisi? Yaani sisi tufanye madhambi, sijui tuzini, tufanye nini, alafu tuseme Yesu anatubebea wakati sisi tupo
Sasa tofauti iliyopo iko hapa. Watu wengi wanataka kumwelewa Mungu katika asili zao. Sawa sawa?
katika akili za kawaida.
Ehe, sawa.
Sasa ni kweli kila mtu atalibeba furushi lake, na ndio maana Paulo anaandika kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 pale, anasema kila atakaye amini moyoni mwake, kila atakaye kiri kwa kinywa chake. Maana yake tunakiri nini? Kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana na Mungu alimfufua. Sasa namna tunavyobeba furushi letu ni katika ile hali ya kukubali mabadiliko ya ndani kwetu. Ujue Wakristo ni tofauti na Waislamu kwa sababu hii hapa kwamba sisi tumekubali tuitwe kwa jina la Yesu, ila wao wanataka waitwe kwa majina yao.
Okay.
Kwa hiyo Wakristo, mtu kabla ya kuwa Mkristo, sawa? Kabla ya kuwa Mkristo huwa anaishi kwa tamaa zake. Lakini tunapomwendea Kristo tunaenda kweli na mizigo yetu, na ndio maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, kama Yesu hataki kubeba mizigo yetu atatupumzisha vipi? Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu Kristo tunabeba mizigo yetu kumwelekea yeye. Na ndio maana mwenye mamlaka ya kumhukumu Mkristo si vitabu, si sheria, ni Kristo mwenyewe aliyekununua. Yaani mwenye mamlaka ya kumfukuza kazi mfanyakazi ni bosi wake. Mwenye mamlaka ya kumfukuza mtoto katika nyumba ni baba yake. Sisi tunaishi ndani ya Kristo.
Aya, tunaambiwa hivi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Na sisi wanadamu kwa sababu ya mapungufu yetu ya kutenda dhambi ni kweli tunakufa. Inakuwaje sasa tuseme Yesu ametubebea dhambi? Na ametubebea dhambi zipi ambazo tumeshazitenda au ambazo tulishazitenda sasa ametusamehe hizo?
Yaani iko hivi, na ndio maana nasema kwamba tatizo kubwa, na juzi niliwaambia watu, kinachofanya watu kuzidi kuwa wajinga katika mambo ya dini si manabii wa uongo ambao wapo, ni kwa sababu ya kukosa walimu wanaolijua neno la Mungu. Lakini pia asili ya mwanadamu, bado mwanadamu ni mwenye shingo gumu. Mwanadamu anapoambiwa kumtegemea Mungu bado haelewi akilini mwake atamtegemea vipi Mungu. Sawa sawa. Yesu Kristo, nimekwambia watu wanaomuelewa Yesu Kristo ambaye ni yule ambaye kabla ya kufufuka bado hawatajua. Sawa? Mfano, kuna ugomvi uliwahi kutokea, watu fulani wanasema Yesu Kristo yupo mbinguni, anafanya upatanisho, anafanya hivi na vile. Nikasema Yesu Kristo mbinguni anastarehe. Yesu Kristo mbinguni amefanywa kuwa kama kocha. Tuko pamoja? Yupo kama kocha vipi? Anatuongoza namna gani tupate kushinda katika dunia hii. Sawa? Yesu Kristo ni akili timamu ndani ya akili zetu. Mfano, imani si imani kama haionyeshi kile inachokiamini. Sawa? Kwa hiyo ndani ya mioyo yetu, tuko pamoja? Ndani ya mioyo yetu Yesu Kristo amekuja kufanya mambo yawe mepesi. Amekuja kuelewesha akili yetu namna gani tunapaswa kuishi. Sasa atakayetusifu mbele za Mungu ni Yesu Kristo, namna gani tulimsikiliza, yani lile neno lake mwenyewe, yeye mwenyewe kama neno, namna gani tulilitendea kazi. Kwa sababu wanadamu walipomwasi Mungu wakachukua neno la kwao, ndio mzigo sasa. Angalia mtu yeyote ambaye anatafuta jina lake liwe kubwa, anataka kuumba kitu cha kwake, namna anavyopambana, anakuwa na maadui wengi. Na wale maadui lazima wawepo kwa sababu wanampinga. Lakini Mkristo, hata tukipingwa sisi, anayepingwa ni Kristo. Maana yake kwamba wao wanapozungumza wako sahihi kulingana na mafundisho yao. Lakini laiti siku wao wenyewe mioyo yao ikafunguka, wakamwelewa Yesu Kristo, wataelewa anatubebea mizigo kwa namna gani. Unajua Biblia ni kitabu ambacho kina maandishi yanayoeleweka, lakini Mungu hata waruhusu watu wasiohusika waelewe Biblia, watazidi kuwa vipofu.
Tuende katika jambo kama la utoaji au utendaji wa wema. Mbona basi sisi ambao tunasema tu tunaongozwa na Roho, tuna Kristo ndani yetu, tukiangalia upande wa utendaji wa mema, Waislamu wametuzidi. Wenzetu sina uhakika kwamba labda kuna mambo ya gizani, kwa haya ya mwangani Waislamu wametuzidi utoaji wa sadaka, kutenda mema, kufanyiana wema wao kwa wao, kufanyiana ihisani. Wenzetu wanafanya, kwenye macho haya tunaona wanafanya, hata kama gizani labda kulikuwa na vingine, kwa sababu kila mtu gizani anajua mwenyewe anachokifanyaga. Ila kwenye mwanga wao wanafanya sana na wanajua kabisa kwamba wanalipwa.
Unajua kinachofanya kazi nyingi ziendelee ni faida ambayo mtu anatarajia kupata.
Okay.
Sawa? Mfano, biashara yoyote ambayo haimuingizii faida mtu, kuna uwezekano akaiacha hata kama ni nzuri.
Sasa kwa nini Wakristo wengi hawatendi matendo mema? Ni kwa sababu kwanza hawajawa Wakristo kweli.
Okay.
Kwa sababu Mkristo anaambiwa usidhanie, yani Mkristo unaweza ukamtendea jema, lakini baada ya kuambia uwe makini. Yani maana yake sisi hatuokolewi kwa njia ya matendo yetu.
Okay.
Ni wajibu tutende matendo mema. Sasa ikitokea Mkristo haoni faida ya kutenda matendo mema, hatatenda. Lakini ndugu zetu Waislamu wanahubiriwa ifuatavyo: watapata thawabu kulingana na matendo yao. Yaani watakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya matendo yao. Huku sisi Wakristo tunakatishwa tamaa kwamba hatutapata thawabu kwa njia ya matendo yetu.
Okay.
Kwa hiyo wao matendo yao yanawatangulia kwa Mungu, lakini Mkristo ameambiwa hauna tendo jema ambalo Mungu atakufanya ukubalike kwake, isipokuwa ukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi. Yaani wewe kitakachomfanya Mkristo akubalike mbele za Mungu ni yeye kuwa Mkristo. Sawa? Kwa hiyo nia inayowafanya Waislamu kutenda matendo mema ni ya kibiashara. Tuko pamoja? Kwa maana kwamba ingawa kweli sisi ni watu wa Mungu, hakuna mtu anayemiliki kitu chochote isipokuwa cha Mungu, wao wanatumia vile vya Mungu kumuonesha Mungu kuwa ni wema.
Okay.
Kiasi kwamba Mungu akija kuhukumu ndani ya mioyo ya watu wengi atagundua kwamba hawa watu hawakuwa wema, ila walitumia matendo mema ili kunishawishi mimi.
Okay.
Wakati Mkristo anaambiwa, Yesu Kristo aliwaambia nani, sura ya 17 ya kitabu cha Luka, nani, unasikia, nani akiwa na mtumwa kwake, wakitoka shamba wote, si wametoka shamba wote wamechoka, akifika nyumbani atamwambia bado yule mtumwa, nenda kaniandalie chakula. Na baada ya yule mtumwa kumwandalia chakula, je, huyo bosi atamwambia yule mtumwa eti asante? Hatamwambia asante kwa sababu yule mtumwa amefanya kazi yake. Sasa hata nyinyi Wakristo mtendapo tendo jema, watu wakawasifu, semeni sisi ni watumishi tusio na faida, tumetenda yale yaliyotupasa kutenda. Manake Mkristo hapaswi kutenda matendo mema ili kumshawishi Mungu amkubali. Badala yake ni lazima Mkristo atende matendo mema kwa sababu Ukristo ni wema moja kwa moja. Kwa hiyo Wakristo aidha wanaweza kuwa hawatendi matendo mema kwa sababu hawajaelewa. Lakini wenzetu wanatenda matendo mema kwa sababu ndani yake wameambiwa ni kwa kutenda matendo mema Mungu atawakubali.
Kwa tunaenda kibiashara, nakupa unanipa.
Ehe, umeona? Kwa hiyo maana yake kama siku akiambiwa kwamba Mungu hatawalipa thawabu, kuna uwezekano watu wengi wakaacha kutenda matendo mema.
Okay.
Ushaona?
Okay.
Yaani Mungu akiwaambia mmefanya yanayowapasa bwana. Yaani mtu Unajua mfano hata leo hii labda masuala ya mitandao, watu wanaenda kwenye mitandao sana kwa sababu wanategemea watapata faida.
Umefanya majukumu yako. Okay.
Lakini watu wengi mitandao yao inakufa kwa sababu gani? Baada ya kuona kwamba hawapati kile walichokusudia, pesa, wengi wanarudi nyuma.
Hawapati kile walichokuwa wameambiwa, ndio.
Kwa hiyo hata katika masuala ya Wakristo kutenda mema, wanaoweza kutenda mema kwa Wakristo bila lawama ni wale waliomuelewa Kristo wenyewe.
Wakristo wenyewe sasa wa kweli, wa kweli.
Ehe. Kwa sababu Mkristo mwenyewe wa kweli anafurahia kuona kwamba watu wanakula kitu chake chenye kumtambulisha kuwa yeye ni Mkristo. Lakini sisi tunapenda faida, nimpe mtu aseme asante. Ukimpa mtu asiposema asante unahisi kama yule mtu hivi na vile, umeona?
Hana shukrani.
Lakini wajibu wako wewe ni kuonesha kile ulicho. Hata kama watu hawasemi asante, wewe unapaswa kuwaonesha watu kile ulicho, kwamba wewe ni mwema kwa sababu Yesu Kristo anaishi ndani yako. Mwenye kushukuriwa, mwenye kuambiwa asante ni Mungu peke yake. Sisi ni watumishi. Watumishi, wewe utaendaje kumsifu mtumishi? Msifu Bwana wake, ndiye aliyempa kile cha kukupa. Mtaji wa Wakristo unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo Wakristo wasidhanie ule mtaji wa matendo mema walionao ni wa kwao, na ndio maana watu wenye mali ambazo hazitumiki kwa Mungu watahukumiwa.
Okay.
Kwa hiyo Mkristo hata kama anamiliki mali kiasi gani, bado zipo kwa ajili ya Mungu, ila wengine hawafahamu. Tuko pamoja? Na Waislamu kwa wingi wa mali wanazotakiwa kuwa nazo, zinatakiwa ziwe kwa Mungu, lakini wasiseme hizi mali tunazitoa ndio Mungu atatupa thawabu. Hapana. Na hata ukiangalia hili neno kuwa Muislamu, Uislamu ni kusilimu, kujisalimisha kwa Mungu. Sasa wewe umejisalimisha kwa Mungu, bado una vitu nampelekea Mungu ili akukubali. Yaani mtu umekubali nipo chini ya ulinzi, huku nasema nina pesa hii hapa unikubali. No. Unaposalimu amri vyote ulivyo navyo na viacha chini ili yule ambaye umejisalimisha kwake aamue.
Okay.
Kwa hiyo kujisalimisha kwa Mungu kikubwa tunakiri kuwa sisi hatuwezi kumshinda.
Okay, kwa kusema tunamaanisha kwamba watu watende wema, wasitende wema, watu wajitoe, wasitoe, watoe sadaka, wasitoe. Yaani kwa haya tunayoyasema hapa kwamba Muislamu yeye anafanya vile kwa sababu anajua analipwa thawabu, kwa hiyo asifanye ili kwamba kwa kutegemea tu mbona Mungu atamlipia. Au kama nyinyi Wakristo, je, hamfanyi kwa kuwa mnajua Yesu ameshawachukulia dhambi? Au unamaanisha nini katika ufanyaji?
Kwa kifupi naweza kusema asiwepo mtu yeyote anayedhania kwamba Mungu atampenda kwa sababu ya vitu anavyowapa watu. Lakini naweza kusema kile tulicho ndicho Mungu anachoangalia sana. Kwa hiyo ushauri wa Mungu ni upi? Tujitoe tuwe watu wake, alafu atatuelekeza cha kufanya.
Kwa hiyo tutoe, lakini sio kwamba tujue kabisa tunalipwa tukishatoa.
Bahati nzuri iko hivi, kwa Mungu kinachofanya kazi, yani kwa Mungu kinachofanya kazi ni karama alizotupa. Mimi naweza kukuona wewe nisione mahitaji yako, ila mtu mwingine akakuona wewe akaona mahitaji yako. Tuziache karama alizoziweka Mungu ndani yetu zifanye kazi. Na ndio maana sehemu moja Yesu Kristo atawalaumu watu, atasema nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa naenda uchi hamkunivisha. Ni kwa sababu ipi? Wewe katika hali ya wewe kuitwa kuwa Mkristo, kuna vitu Mungu amekupa vitakavyokufanya utambulike kuwa ni Mkristo. Lakini ukiwanyima watu vile vitu,